Siku za nyuma kwenye za ndani tuliongea kuhusu kauli ya msanii wa Bongo Movie Shamsa Ford alikataa kufanya interview na media ya Johari Chagula.
Ya Johari,
Tukumbuke kwamba Johari ana media yake pia, online TV. Alikataa kabisa kata kata. Chanzo cha ugomvi wao hakijafahamika kwa sababu hakuweza kuzungumzia, lakini alisema sitaki kufanya interview na hii online TV ya Johari. Wambea tuliingia mzigoni tukamtafuta Johari mwenyewe na kuelezea, lakini Johari alisema kwamba mimi ndo nimemleta mjini
Shamsa.
Shamsa Ford.
Okay.
Kwa hiyo hanisumbui kichwa changu. Mimi ndo nimemwelekeza hizi kazi jinsi ya kufanya Shamsa Ford. Kwa hiyo hanisumbui kichwa changu.
Kwa maana kwamba Shamsa ni debe tupu kwa Johari.
Linapiga kelele tu.
Ndio maana yake kama mtu umemleta mwenyewe mjini. Yaani Hadija, kama mtu umeintroduce mwenyewe mjini hakusumbui.
Ndo kaanza kufundisha alifu kwa ujiti ule. Okay.
Tumsikilize Johari. Johari alikuwa na haya, amemjibu rasmi sasa. Kwa mara ya kwanza amemjibu Shamsa Ford kwa kile ambacho amekifanya.
Labda cha kwanza cha kuweza kuongea kwamba kwa umri wangu niliofikia na kiwango changu cha sanaa na ulejendari wangu nilionao kwenye sanaa, siwezi kukaa chini au siwezi kupata muda wa kukaa nikaanza kugombana na wasanii wenzangu ambao niliwapokea katika sanaa, au siwezi kuwa na bifu na msanii mwenzangu yoyote yule, kwa sababu naweza nikasema kwamba nipo kivingine kabisa, afu nipo katika level nyingine kabisa mimi, kuanzia umri, sanaa na ukongwe katika sanaa ambazo nafanya. Naweza nikasema kwamba Shamsa ni mtu ambaye niliweza kumpokea kwenye sanaa na siwezi kugombana naye, ni mdogo wangu, namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo mimi sina bifu na msanii wala sina bifu na mtu yote. Mimi nina bifu kwenye kazi zangu ili nipambane nifike malengo yangu ambayo niliyaweka, hilo tu.